Bwana asifiwe.
Amina.
Kama anatuombea yeye Roho, lazima tumshirikishe katika maombi yetu ya toba, atusaidie maeneo yote, afanye ukaguzi, atupekue, angalie wapi tumekengeuka.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini katika toba ialike damu ya Yesu Kristo ikusafishe na ikuoshe. Bwana asifiwe.
Yes.
Mathayo sura 26 mstari 28, Biblia inasema, na kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Nje ya damu ya Yesu hakuna ondoleo la dhambi.
Ndiyo.
Hakuna waganga, hakuna mizimu, hakuna makansela ya kiroho wanaoondoa dhambi za mtu.
Ndiyo. Yes.
Damu ya Yesu Kristo aliye hai ndio inayoosha na kusafisha.
Damu ya Yesu. Ndiyo.
Na ukitakaswa takasika, usigeuke tena nyuma.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na unapoomba toba katika jambo lolote, hakikisha kwamba umeomba mpaka ukapata amani moyoni.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Ukajisikia amani moyoni mwako. Jua jambo hili limepita, limeisha, na sigeuki huko tena, naendelea mbele. Ndio Mungu anafurahishwa na wewe. Kitabu cha Mithali sura 28 mstari wa 13, Biblia inasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Ndiyo.
Ndio maana maisha yako ni makame, biashara haziendi, mtaji umedidimia, maana umeficha mambo mabaya.
Ndiyo.
Anasema bali aungamaye na kuziacha
Yes.
huyo atafanikiwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Kumbe kitendo cha kutoungama dhambi na kuziacha kinaleta laana, kinaleta balaa, kinaleta mikosi.
Ndiyo.
Wewe huna roho ya kukataliwa, bali wewe hujaungama na kuacha.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpe Bwana makofi na sabu.
Amina.
Haleluya.
Yes, Lord.